Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya My Pain Killer. Na hii ni Light Simulizi. Kama bado hujawa mwanafamilia wangu, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana. Basi nikukaribishe tuweze kujua nini kilijiri katika sehemu hii ya tatu. Karibu sana, tega sikio lako mwanzo mpaka mwisho uweze kujua nini kipo ndani ya sehemu hii. Naitwa Trishi, ambao unaweza kuniita binti wa Malavi Davi. Karibu. Nililala huku nikiwa nimejiapiza kukaa mbali na kitu kinaitwa mapenzi, huku nikijiambia niweke nguvu kubwa katika kutafuta pesa. Basi kesho yake niliamka mapema, nikaoga na kupata chai, kisha nikaenda dukani kwangu, huku nikifungua na kufanya biashara hadi jioni. Nikarudi nyumbani. Nakumbuka zilipita siku kama 4 hivi, nikiwa zangu busy na mambo yangu. Siku hiyo nikapata oda ya mashuka 5 pamoja na seti 3 za pazia. Sasa kwa kuwa nilikuwa natoka kwenda kuonana na mtu wa saikolojia na sehemu tuliyokubaliana kuonana ikawa ni karibu na sehemu inatakiwa kufikishwa mzigo, nikaona si mbaya kama nikienda mwenyewe. Basi nikachukua usafiri hadi sehemu husika, nikapiga nikatuma ujumbe kuwa nimefika. Dakika mbili nyingi geti likafunguliwa. Ajabu alikuwa ni Adrian. Nilishangaa na kuangalia namba mara mbili mbili, lakini nikaona ziko tofauti. Nikamsalimia pale na kumwambia sikutegemea kama ni yeye ndiye aliagiza mzigo ule. Adrian alitabasamu na kusema ni kweli, ila haina shida, nimefurahi kukuona tena na hongera, unapambana sana. Nikamwambia wala hakuna mpambanaji hapa. Akanambia no, usikate tamaa. Yaani usikatae, nimekuwa nikikufuatilia kwa muda sana. Nimeona ni kiasi gani unajituma. Nikamwambia ulikuwa unanifuatilia kwa muda, kwa nini unanifahamu hapo kabla? Akanambia anaweza kuwa ndio kwa kiasi fulani, kwa sababu sikuwahi kukuona live tofauti na ile siku pale restaurant. Zaidi nimekuwa nikikuona mtandaoni. Na kwa muda mrefu nilikuwa na mpango wa kuja ofisini kwako, lakini mambo yakawa mengi. Nilimwangalia moyoni nikasema hauna lolote, najua unachotaka. Basi sikutaka kuongea sana, nikampa mzigo wake na kutaka kuondoka. Akanizuia na kusema subiri tafadhali, ingia japo ndani upate walau maji. Nikamwambia hapana, asante, nitakuja wakati mwingine. Akaniambia please. Nikamwambia hapana, siwezi kuja mahali naenda hivyo, kuna mahali naenda hivyo, ingekuwa vyema nikawahi. Akaniambia okay, naomba nikuombe kitu. Najua unataka kusema nini. Niliwaza na kumjibu ndio, niombe. Akaniambia naweza kuendelea kukutafuta na ikikupendeza naomba uwe rafiki yangu. Haitakaitokea labda ndotoni. Niliongea kimoyomoyo na kumjibu sure, unaweza. Akanambia asante sana. Baada ya kushukuru niligeuka na kuondoka bila hata kumwambia kwa heri. Jamani, niwe mwazi, sitaki kuingia kwenye mahusiano yoyote. Na sio mahusiano tu, hata ukaribu wote na kiumbe kinachoitwa mwanaume sitaki. Kwanza, nahisi nimepata shida mahali, maana chuki nilionayo kuhusu hawa viumbe, yani ni kali kuliko kawaida. Yani nawachukia to the maximum. Na hii ndio sababu inayofanya naenda kuonana na mwana saikolojia ila nisaidie, maana hii imevuka kiwango. Kwa sababu haiwezekani ukaumizwa na mtu mmoja ila ukawachukia watu wote. Maana yo, nikiona mwanaume sitaki kuambiwa hata mambo. Sasa hii ni hali sio nzuri kabisa. Hivyo ni bora niombe msaada mapema. Basi nilikwenda hadi sehemu tuliyokubaliana kuonana. Bahati nzuri nilimkuta tayari ameshafika. Tulisalimiana na kuanza kuongea, nikajieleza pale. Akanisikiliza kwa makini na baadaye akanishauri kwa upendo kabisa. Na mwisho tukaagana, kila mmoja kaenda kwake. Nirudi nyumbani nikaanza kujitahidi kutafuta ushauri wake, yani kufuata ushauri wake. Lakini haikuwa rahisi. Yani moyo ulikufa ganji, wala haukutaka kusikia lolote kuhusu mapenzi.
Nakumbuka Adrian alijitahidi sana kunitumia SMS, muda mwingine alikuja kuniona, lakini nilikuwa nikimsukumia mbali tu. Bado nikaendelea kushauriwa nijitahidi kujipa nafasi. Nikasema ngoja nimpe Adrian nafasi. Kweli nikawa najibu jumbe zake. Na muda mwingine tukawa tunatoka kwenda sehemu mbalimbali, lakini bado moyo wangu ulikuwa mzito. Adrian aliona hilo, akajitahidi kunionyesha upendo wa juu, yani wa hali ya juu. Ila yote niliyaona kama maigizo tu. Mwisho nikajiambia sina haja ya kukaa au kutengeneza ukaribu na mtu kwa kumfanya awe daraja la mimi kupona. Hivyo nikaachana kabisa na Adrian. Na muda huo sikuwa na rafiki yeyote wa karibu, maana Juliet aligoma kabisa kuongea na mimi. Naomi pia alibadilika na kuwa busy na mambo yake. So nilikuwa mimi na mamangu, huyo ndiye alikuwa na mimi kwa nyakati zote hizo. Na nakumbuka wakati nachukua uamuzi wa kuachana na Adrian, maana kwenye ule ukaribu tuliingia kabisa kwenye mapenzi. Nikawa nimeenda Kenya kwa ajili ya holiday. Naikumbuka hadi tarehe ya ile siku. Unajua ilikuwaje? Au kilitokea nini? Yaani ile ndio siku niliyomuona mwanaume wa maisha yangu, aka my pain killer. Unajua ilikuwaje? Jamani, ilikuwa hivi. Siku hiyo nilikuwa nimeshuka chini kupata chakula cha mchana. Sasa wakati nikiwa nimekaa kusubiri chakula kiletwe, nikawa naongea na simu. Sasa wakati nikiwa busy kuongea, akaingia mkaka mrefu hivi, mweupe. I say, nijikuta na yani namwangalia hadi nashindwa hata kuongea. Kaka yule akanipita na kwenda kukaa meza iliyokuwa nyuma yangu. Mtoto wa kike, nikageuza shingo kumwangalia. Huku kwenye simu nilikuwa naongea naye amekazana hello, hello. Asijui nimeangukia penzini kwa mara ya kwanza. Bila kufikiria mara mbili mbili, nilikata simu na kubaki namwangalia bila kumaliza. Na sijui hata nilikuwa namuonaje. Ila nilihisi kama nimemwona malaika wallahi. Mapenzi haya shikamoo. Na sikuwahi kuwaza kama kuna siku Jemima mimi ningedate au kumpenda mwanaume mweupe. Kwa sio vitu vyangu kabisa. Yaani mimi na wanaume weupe, no. Yaani tena big no. Na kama ningeulizwa au kupewa chaguo kuwa nichague kuwa single miaka yote au kudate na mwanaume mweupe, wallahi ningechagua kuwa single milele. Kwa sababu sipendi kutoka moyoni. Ila yo jamani, sijui nini kimenivaa. Cause kitendo cha kumuona huyo kaka, yani nilikuja kuingia moyoni mwangu na mlango ukafungwa pa. Guys, hey, I can't be serious me Jemima. Hii ni serious jamani, sio matani. Yani nilimzimikia pale pale. Na muda huo nikajihisi siwezi kuishi bila yeye. Ila hili litakuwa pepo la kiumalaya kabisa. Maana sio kama feeling haya. Oh my God. Basi bwana. Chakula changu kililetwa. Nikapokea na kula huku kila muda nikitupia jicho kwa crush wangu. Crush mwenyewe hakuwa na habari kabisa kama kuna mtu kamfia. Ndo kwanza akawa busy na simu yake, sijui anachati na baba yake. Yaani sio anachati na bibi wake. Isiwe hivyo tu jamani, maana yani mtanizika. Haya, cha kupenda mie, nilikula na kukaa kusubiri nione crush wangu anakwenda wapi baada ya hapo. Basi akaletwa chakula, akawa anakula kwa akiendelea. Na baada ya muda akamaliza na kulipa, kisha akainuka. Na mimi cha kupenda nikainuka na kumfuata nyuma. Hapo ukiniuliza namfuata wa nini hata sijui. Kiufupi nilikuwa namfuata huyu, yani namfuata tu yani jamani. Sasa nilivyokajenga nikaondoka bila kulipa hivyo. Mhudumu kuona naondoka tena kwa speed akaniita kwa sauti ya kuniambia hujalipa. Aisee, niliona aibu. Maana aliongea kama vile nilikuwa nakimbia. Nikashusha kimuhemuhe kwanza na kutoa hela nikampa. Sasa nigeuke nyuma na kuta crush wangu hayupo. Oh my God. Nyie, nilitamani kummeza yule dada. Maana ndio kasababisha nilianza kuzunguka kumtafuta kama vile ni mama amtafutavyo kitinda mimba wake.
Alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kila mtu anamuulizia, umemwona yule kaka mrefu amevaa t-shirt ya light blue? Ah, naishia kuambiwa hapana. Niliumia, nilihisi moyo umekonda ghafla. Kinyonge nikarudi room kwangu na kulala kifudifudi. Nikawa nasema, we kaka usipotee, rudi tafadhali. Niliongea na kubaki nikimwomba Mwenyezi Mungu tena. Lakini hadi siku za kukaa pale zikaisha nikiwa sijamuona tena. Kinyonge nikarudi nyumbani, hapo nimepungua kama kilo 2 ndani ya wiki moja. Imagine, huu ni upendo wa kumuona tu. Je, nikiwa naye akaja kuniacha? Wallahi. Yaani mtakuta nimeshakufa. Yaani nikiwa ni nimeshutama. Maumivu ya mapenzi yalihama na kuwa maumivu ya kumkosa kipenzi cha roho yangu. Nikawa naishi kwenye dunia ya matumaini kuwa nitakuja kumuona tena. Huku muda mwingi sura yake ikinijia kichwani. Miezi miwili ilikata bila hata kumuona. Akili ikaniambia sahau, huwezi kumuona tena. Hivyo sina budi kuishi maisha yangu. Basi mambo mengine yakaendelea. Sasa siku moja kwenye group la chuo wakaposti taarifa ya msiba ya mzazi wa aliyewahi kuwa mwanachuo mwenzetu. Hivyo michango ikapitishwa na walio karibu wakapanga kuondoka. Mimi sasa nikajikuta napata msukumo wa kwenda. Sikuwa na urafiki naye hata ule wa mbali, ila msukumo niliopata ulikuwa mkali. Kila nilipojaribu kukausha roho, yani ilikuwa inanigomea kabisa. Mwisho nikaachia na kuongozana na wenzangu. Tukafunga safari moja kwa moja hadi Moshi Marangu. Kufika huko taratibu za msiba zikaendelea. Hasa bwana, wakati wa mazishi si nikamwona yule mkaka akiwa anasaidiana na vijana wengine kushusha jeneza kaburini. I say, nilikuwa nimesimama mbali kiasi, ila baada ya kumuona nilipenya hadi yani mbele kabisa kuhakikisha kama kweli ni yeye ama sio. Kuangalia vizuri ni yeye. Yaani nilijikuta naachia tabasamu pana usoni. Hadi walikuwa pembeni yangu wakabaki kunitoa machoni, wanatoa macho kwa mshangao na nishangaa. Yaani jeneza linashushwa kaburini, mimi nipo na kenua tu meno. Bila shaka waliona mimi ni mchawi. Na nilivyoona wananishangaa nikajishtukia haraka na kujiangusha chini kama mzigo. Nikaanza kuigiza kulia kwa uchungu. Watu wakanishika na kutaka kunitoa pale. We, mtoe nani? Wakati nimeshamuona ubani wangu. Hatoki mtu hapa. Niligoma kutolewa pale. Wakazika. Na walipomaliza tu ile watu wamegeuka ili kuanza safari ya kurudi nyumbani. Nikatafuta namna ya kupenya. Bila aibu, nikamfuata yule kaka na kumwomba namba za simu. Yule kaka alishangaa. Naona alijiuliza maswali mengi. Ila sikujali, ndo kwanza niliweka uso wangu wa tabasamu. Akiwa ameweka uso wa maswali, akanipa na kuondoka, huku kila muda akigeuka kuniangalia. Kaka, utanisamehe, ndo nishakupenda hivyo. Basi baada ya kupewa nikageuka na kusema, marehemu, una Mungu sana. Naomba Mungu akubariki huko uendako. Maana kifo chako kimenipa mwanga wa kuiendea furaha yangu. Mungu akupokee. Bye bye. Niliongea na kuondoka. Huko msibani sasa jamani, nilijituma mimi. Yaani, so poa. Yaani kila mtu alikuwa anauliza yule binti ni mtoto wa nani. Wasijue nafanya ili nionekane na mchumba. Na kweli kijana alikuwa ananiona, ila maswali ya huyu binti ni nani yalikuwa mengi. Basi siku ya tatu ndio ikawa siku ya kurudi Dar. Nakwambia sikupanda gari moja na wenzangu niliokuja nao. Niligeuka Muhindi. Nakwambia nikachora mipango hapa na pale, nikapata nafasi kwenye gari la yule mkaka. Japo hakuwa mwenyewe, ila kikubwa ni tulikuwa gari moja. Basi safari nzima nikawa napiga story na rafiki yake kimya. Akisema kaongea ni maneno machache tu, kisha anakaa kimya. Mara zote huwa na enjoy kuwa na mtu anayeongea na matani kwa wingi, ila kwa huyu nilivutiwa hadi ukimya wake. Ah, mapenzi yanaweza kukufanya kitu kwa walai tena. Basi bwana, tulifika Dar es Salaam. Yule rafiki mtu akajifanya eti anaomba namba, nikamnyima.
na kuondoka zangu. Kufika nyumbani nikaanza mipango ya kujiaibisha. Huku nikijaibisha. Jamani, maana namtafuta mwanaume ambaye hajaonyesha interesting kwako. Yaani, kama sio kujaibisha ni nini huko? Lakini sawa, niko tayari kuaibika kikubwa nipate hitaji la moyo wangu. Haya ndugu yenu, jioni ilipofika nikamtafuta. Uliza nilijibiwa. Kaka anaringa mbwa huyu. Yaani message ilifika akasoma na hakujibu. Nilichukia nikatamani hata kumtukana. Ila nikaona ngoja niwe na subra. Kwanza nguvu ya kumtukana naitoa wapi wakati nishamfia? Kilichofuata ni maaibiko tu. Unamtafuta anaishia kusoma na kukaa kimya. Sasa sijui rafiki yake alipata wapi namba yangu. Akaanza kunitafuta na kujifanya anajali sana. Nikawa najibu basi tu. Mwisho nikaona ngoja nijifanye kuwa karibu na huyu rafiki yake ili niweze kumpata mlengo wangu. Uliza nilifanikiwa. Yaani likaka lina roho ngumu kama paka. Ni pamoja na kumuonyesha kote kwamba namtaka, ila niliweka ukuta na kunikia mbali yani. Wallahi, niliumia na kujiuliza hivi ndivyo wanaume wanavyopataga shida au ni mimi nimevamia sekta ya watu? Maana roho inaniuma sio poa. Basi bwana, baada ya kuona nafanya vitu na hakuna matunda, nikafuta namba zao zote. Nikajiambia ishi maisha yako kwanza. Bora, maana sipendagi mikaka meupe. Na sijui nilikuwa na jini gani. Yaani sijui nilikuwa na jini gani. Maana hivi sio vitu vyangu kabisa. Maana ni ya mkosaji sasa. Haya, nikajipa moyo kuendelea kukaa, nikajifanya kumsahau. Moyo ukaniambia wewe acha kujidanganya, unampenda. Namba niliyoifuta nikaiandika upya na kuisevu wa kuringa. Kisha ikawa nafanya kazi ya kuangalia kama nitaona status zake, kwani niliona sijaona hata moja. Na kuta namba yangu hata hajasave. Bwana eh. Nilivumilia miezi yangu miwili, nikasema sasa imetosha. Mtoto wa kike nikafunga novena ya masaa 15 ili tu anitoke moyoni. Ajabu ni kama nilikuwa naomba mkolezo. Maana badala ya kumtoa moyoni ndo kwanza akazama na ukatulia. Yaani jamani nateseka. Sikuwa na cha kufanya tena zaidi ya kumwachia Mungu, maana yeye ndo anajua nini afanye kwenye maisha yangu. Usikute nalazimisha mambo yakaja kunikuta jioni. Kwanza nilishaambiwa nitulize kimuhemuhe, ila sisikii. Likinikuta la kunikuta, nianze kulia tena. Ah, mpuuzi mimi. Basi nilikaa zangu, siku ikaenda, hatimaye siku niliyoingoja na kuona kuwa haiwezi kutokea ikatokea. Bila kutarajia, siku hiyo niliamka asubuhi na kukuta message ya good morning, yani ni kutoka kwa crush wangu. Niliamka na kukurupuka, nikafikicha macho nusu nipukutishe kope. Maana sikuamini kama kweli naona au naona mawenge. Lakini haikuwa wenge jamani, ila ilikuwa ni kweli kabisa. Roho mtakashara kanambia usijibu, we tulia tu, angaike kama ani angaike na yeye. Nikasema we shindwa na uregee. Chapo nikajibu. Akaniuliza are you okay? Nikajibu yes, niko poa. Basi akasema nilikuwa nakujulia hali, uwe na siku njema. Nilijibu asante nawe pia. Kisha nikaweka simu pembeni na kurukaruka kitandani kama kitoto. Moyo ulipata raha ya ajabu mno jamani. Yaani nilitamani nisimame kwenye kilele cha dunia nipige ukunga wa furaha. Ila nikajiambia tulia binti, ukuta amekosea namba. Wewe uko hapa ukiinua meno kama kasongo mzee. Basi nikajiandaa zangu na kwenda kazini, nikaa kila mara nasoma zile message na kubaki na tabasamu tu. Jamani msinishangae, kila upendo unakuja kwa staili yake. Msije kusema oh, ajishetua, utafikiri ndo mara yake ya kwanza kupenda. Hapana jamani. Kama ilivyo kwenye mimba, unabeba hii inakusumbua, ila ile haikusumbui, mara ile inapenda mchicha. Ndivyo ilivyo hata kwenye mapenzi. Acha niseme kila masika ina mvua zake. So msinisodoe jamani. Msinisodoe.
So msinisodoe please. Siku iliisha nikiwa na furaha sana. Zikapita siku mbili. Akanitafuta tena na mara hii tulichati kwa muda mrefu kidogo. Weekend ilipofika asubuhi na mapema, akanitumia ujumbe kuniomba kama nina nafasi tuonane. Naanzaje kukataa sasa? Jibu lilikuwa sawa. Na muda ulipofika nikavunja kabati, maana sio kwa kuvaa kule. Mtoto nikajiweka vizuri hadi nikajipenda. Basi kufika tukapiga story na kuulizana maswali muhimu kama vile ndo tunakutana leo. Na baada ya hapo ukaribu ukashanua maradufu. Ikafika hatua tukaanza hadi kutembeleana na mwisho nikamwambia Dominic, I love you. Yes, mimi ndo niliyemtongoza. Kwa nini nifiche wakati iko hivyo? Najua Kiafrika sio nzuri, ila nilikuwa tayari kuonekana malaya, but sio kukaa na upendo moyoni. Hata hivyo sikuwa na nguvu za kusubiri kuambiwa, we mtu umemzimikia. Wakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hakwambii ndugu yangu, sema tu haufi. Na kama ni mwanaume anajielewa na kujua nini maana ya upendo, hawezi kukuona malaya. Sasa jichanganye ukamwambia mvulana, utaona rangi zote. Basi bwana, baada ya kumwambia Dominic kuwa nakupenda, hakujibu. Alinisogeza karibu yake ni kunipa hot kiss. Jamani. Akanambia nimezunguka mikoa ndani ya Tanzania, nikaenda hadi nje ya Tanzania, lakini sikuwahi kupata mwanamke kama wewe. Jemima, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu, na ninakuahidi nitakupenda na kukulinda milele. Baada ya kuongea hivyo, alirudia kunikisi, na baada ya hapo tukala chakula ambacho kilikuwa mbele yetu. Ukurasa wa mapenzi yetu ulifunguliwa hivyo. Tukakaa kwenye mahusiano kwa mwaka mmoja na kuamua kuchukua hatua. Kwa neema ya Mungu akafanikisha hilo, tukawa Mr. and Mrs. Akatupatia na uzao, ndoa yetu ikajawa na furaha, huku tukionyana na kubebeana madhaifu yetu. Jamani, sijui nimpe nini Mungu kumuonyesha ni kiasi gani namshukuru kwa kunipa wewe mwanaume ambaye amekuwa mume wangu na rafiki yangu. Zaidi ya hiyo, he is my painkiller, my destiny and my soulmate. Nikiwa naye amani hutawala maumivu ya zamani yote yamekuwa si kitu na kubaki kwenye sanduku la kumbukumbu tu. Kabla sijamaliza story, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru maex zangu wote, hasa John, maana wasingeniacha nisingempata my painkiller wangu. Oh my God. Jamani, hivyo nashukuru sana, na sio hao tu, na kushukuru hata wewe ambaye ulikuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Ubarikiwe mno, asante sana. Lakini pia mwisho wa simulizi hii ya My Pain Killer ni mwanzo wa simulizi nyingine tamu, tena simulizi ya chombezo nzuri kweli kweli. Mimi niseme hivi, usinichoke, lakini pia nashukuru kwa support yako wewe ambaye umekuwa ukinisapoti kila ninapoleta stori zangu. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Asante.